Kumbukumbu za nakala ya hivi vitabu vyako.
Nashukuru sana kwa kuwa mwaminifu.
Hata mimi pia nashukuru, lakini nikuulize swali kidogo. Hivi wakati wewe unasoma hivi vitabu vyako kupitia hiki kifaa chako hiki, wanawake hawakutamani kweli? Maanake wanawake sasa hivi wanatamaa sana.
Unajua, ukisema wanawake wana tamaa utakuwa unakosea, kwa sababu tamaa ipo katika miili ya wanadamu wote duniani. Mimi nikifanya tathmini zangu naona tamaa imejaa zaidi katika miili ya madaktari wa kiume peke yao.
Kwa nini unasema hivyo?
Vizuri, daktari ndo mwenye mamlaka pekee ya kumzalisha mwanamke, na ninavyojua mimi kumzalisha mwanamke ni imani, lakini leo utamwona daktari anamzalisha mwanamke alafu tena anamtamani. Sijui anakuwa na kipaji cha namna gani mtu huyu.
Du, hilo kweli, hilo kweli. Lakini hawa wanawake nao kwa nini wanapenda kutamani vitu ambavyo si vyao?
Unajua rafiki yangu, dunia sasa hivi tofauti kabisa na ya zamani. Sasa hivi haitakiwi bidhaa ikusumbue. Mwanamke ni bidhaa, bidhaa ambayo muda wote ipo sokoni, inaweza ikanunuliwa ama ikaachwa, lakini muda mwingi tu inanunuliwa. Na kama utakuwa na kumbukumbu mzuri, nilikwambia zamani mwenye pesa alikuwa anatafuta mwanamke mzuri, lakini sasa hivi wanawake wazuri wote wanatafuta wenye pesa.
Kweli. Lakini mimi nafikiri tu kwa sababu sasa hivi hakuna waoaji. Laiti kwamba kungekuwa na waoaji, mimi nafikiri haya yote yasingekuwepo haya.
Hapana, sio maana yake hiyo, sio maana yake. Isipokuwa hivi sasa wanawake wengi vichwa vyao vimejaa pesa. Hakuna hata mwanamke mmoja anaweza kukubali kuolewa kwa kitabu cha imani, iwe Tanga, iwe Mkalezange, iwe Msumbiji ama popote pale. Ukijiandaa na ukitaka kuoa, basi lazima uchange pesa ambazo zitabatizwa kwa jina la mahali. Yeah.
Hiyo nayo kweli.
Yeah.
Ae, ae, walimwengu. Ae, ae, walimwengu.
Nenda nyumbani eh? Bye.
Kwa nini wewe unaangalia mabaya tu na hutaki kujua mema?
Labda kwa sababu sidhani kama nitaona hata chembe hayo mema kwa kupiga vita wanaharakati.
Wewe unayajuaje hayo?
Mheshimiwa, kamwe usitegemee kupata jino lenye afya kwenye mdomo uliooza. Unajua, baba anayeacha history kwenye hii dunia, huyu tunamwita baba mpumbavu. Lakini vijana wa sasa sitaki kuwalaumu, kwa sababu pengine wanashindwa kutofautisha kati ya history na kumbukumbu. Labda ngoja niweke sawa hapo. Ukimwona mtu ambaye anaacha watoto, anaacha umiliki wa ardhi, anajenga nyumba kisha anaiacha duniani, huyu tunamwita baba shujaa ambaye ameacha kumbukumbu duniani. Lakini ukimwona mtu mbabe, ni mwizi mpaka anachomwa moto, anafanya ngono kiasi cha kwamba mpaka makahaba wanamsifu kwamba yeye ni mtaalamu wa kutumia kondomu bila kuchanika. Yule ambaye ananunua gari kisha analiuza baada ya kwenda na wakati, huyu ni baba mpumbavu ambaye akifa anaacha history kwenye hii dunia. Sasa anakwambia kitu kimoja, chunga usije ukawa baba mpumbavu. Nikufundishe kitu kimoja ambacho kinaweza kikasaidia sana katika maisha yako. Kwenye maisha yako, ogopa sana kupokea zawadi ya nguo kwa mtu aliye uchi. Sasa nikipata muda nitakuhadithia kwa nini kifo cha mende ni maarufu sana kuliko vifo vya wadudu wote wanaotambaa. Na hii inatokana kwamba utashi wako wewe ni mdogo, kwa sababu unachokiamini wewe ni kile unachokiwaza. Kamwe uwazi unachokiamini.
Yaani siku hizi umekuwa mchawi kinoma kaka. Yaani umekuwa mchawi kweli kweli.